Yes, bana, Paula Kajala na mama yake ni watu ambao wanapendana sana, na kwa mara hii ni mara ambayo inaonesha Paula bana ameweza kutoa ile Thanksgiving kwamba akimshukuru mama yake kwa kila kitu ambacho kamfanyia, na amezungumza kwamba wazazi wake ni watu ambao walikuwa wanampigania, akimzungumzia baba yake ambaye ni P Funk Majani, lakini pia akazungumzia baraka na nguvu ambazo amekuwa anagiwa na mama yake kwa kila jambo, I mean ups and down ambazo amekuwa anazipitia mara nyingi, na amezungumza kwamba mama yake bwana Kajala Frida ni mtu ambaye amekuwa amempigania mara nyingi kuanzia swala zima la kumsomesha, kumlea, na ikumbukwe Paula bana ni msichana ambaye amekulia katika upande wa mama yake, kwa sababu Kajala na P Funk Majani ambaye ni baba wa Paula waliweza kuachana. Sasa Paula bana ameweza kulelewa na single mother, na imepelekea kwamba mtoto huyu kumappreciate zaidi mama yake ambaye ni Kajala. Na sasa hivi baada ya kuweza kujifungua mtoto wake alisema kwamba huenda akampa jina la Kajala Frida, amini kuweza kumpa jina la Frida, lakini pia ni issue ambayo imekuwepo tofauti baada ya Marioo kwa sababu tunajua kwamba dini ya Marioo na dini ya Paula imekuwa ni tofauti. Sasa imeshindikana kwa amini Paula kuweza kutoa jina la mama yake, na hata hivyo pia jinsia ya mtoto ni mwanaume, so imepelekea kwamba mtoto huyu bana kuweza kukosa jina la Kajala Frida ambalo Paula alizungumza kwamba huenda kwamba baada ya kupata mtoto angeweza kumpa jina la mama yake kama shukrani ama ile appreciation ambayo alipanga kwamba kuionyesha kwa mama yake, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa anampigania kwa hali na mali. Na sasa hivi tumeona kwamba Paula baada ya kujifungua Marioo yupo katika harakati za kuhitaji kumtolea mahali Paula, na pia Juma Lokole alizungumza kwenye kipindi cha Mashamsham kwamba wawili hao sasa hivi wanaelekea katika swala zima la kuweza kufunga ndoa, na tumeona kwamba Paula bana ameonyesha respect kwa Marioo na akibehave kama mwanamke ambaye ni wife material, na imekuwa ni kitu ambacho kizuri zaidi, na wawili hao wameweza kushikana na inaonyesha kwamba Marioo anaenjoy zaidi mahusiano. Na Juma Lokole amezungumza kwamba huenda mwaka huu ukawa ni mwaka ambao ndoa inafata kati ya Paula na Marioo baada ya miaka mingi, almost like kwamba wana kama mwaka mmoja hivi katika mahusiano, unaenda mwaka wa pili, na ndoa yao imekuwa mfano kwa baadhi ya mastaa wengi, na wengi wakasifia kwamba Paula ameweza kubadilika na kubehave kama mwanamke ambaye wa kuolewa. Sasa familia ya kina Marioo nayo pia wameweza kumpongeza na kufurahi zaidi baada ya mama yake na Marioo kwenda kumuona mjukuu wake ambaye Paula aliweza kumleta, I mean, new member katika familia ya The Kid You Know, na kitu ambacho kimeweza kumpa faraja zaidi Marioo pamoja na mama yake, na wamemkaribisha katika familia yao Paula Kajala. Sasa niambie katika comment section kwamba mwonaje baada ya mahusiano haya ya Marioo na Paula kuweza kushika kasi, lakini pia baada ya Paula Kajala kuweza kujifungua na sasa hivi wana mtoto rasmi, na pia tumeona kwamba Juma Lokole anaizungumzia zaidi ndoa ambayo huenda ikatokea kati ya Paula.